Penzi la Rayvanny pamoja na Fahyma linaendelea kuwa vizuri sana na wamekuwa wakitrendi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni mara baada ya kuachia ile video ambayo Rayvanny alisimama kama video vixen na video ikaenda viral kweli kweli na kutrend katika peji nyingi za udaku hapa nchini Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Umeona eh? So wameendelea kuwa wanapostiana, kuandikiana maneno ya hapa na pale kwamba wanapendana na issue kama hizo. Tunafahamu Rayvanny alikuwa ametoka kidogo na kuelekea Uturuki bana, katika jiji la Istanbul kule. Umeona hatufahamu ni nini ambacho kilimpeleka kule zaidi. So Rayvanny akaendelea kuwa anamwandikia na nini amemmisi, umeona anatamani awe naye kila wakati. Siku ya leo Rayvanny amerejea nchini Tanzania bana. Rayvanny pamoja na crew yake ya Next Level, nikimaanisha mabodyguard pamoja na watu wake wa kawaida pale wakiwemo director pamoja na producers, walitokea katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport ili kumpokea Rayvanny. Umeona sasa video hiyo Rayvanny ameishare katika Insta yake ikionyesha yale mapokezi na inaonyesha kweli kweli ambavyo alikuwa amemisi. Rayvanny alitokea pale na wakahagi na nini, baadaye wakatoka nje ya uwanja huo. Umeona baada ya hapo Rayvanny aliweka caption katika posti hiyo na kuandika kwamba nilimmisi sana jamani, akamtagi pale akaweka emoji za kulia hivi pamoja na hashtag ya forever pamoja na flowers. Tunafahamu hii ni EP yake. Umeona Rayvanny alikuja kukomenti katika posti hiyo na kusema miss you more my life, akaweka pale emoji za makopa kopa na nini. Mwijaku kama kawaida yake akaja akakomenti na kusema kwamba na mvua hizi, umeona pumbavu sana wewe, akatoa tusi fulani hivi Mwijaku. Umeona kwa watu wengi sana wamekuja kureply kwenye komenti yake, siwezi kusoma watu wote, lakini kuna huyu anaitwa Binti Hashim anasema nyie, mi naona raha na hisi kupaa. Umeona hivi Team Fahyma ni mimi tu. So Juma Lokole naye amejitokeza na kusema kwamba jamani, tunasubiri ndoa tu. Umeona kuna huyu anasema hili penzi safari nyingine, akiingilia mtu tunamnyonga. Wasambaa hatunaga shughuli ndogo, hongera sana. Kuna huyu anaitwa Cox dawa yao, mchizi waga na komenti sana kwenye pages mbalimbali za mastaa. Anasema kwamba da, penzi limerudi kwa kishindo, mchawi yeyote akiingilia kati atanyongwa hadharani. So unaweza ukaona watu wengi ambavyo wanalipenda hili penzi la Rayvanny pamoja na Fahyma na wanatamani waendelee kuwepo siku zote. Unafahamu wapenzi hawa tayari wako na mtoto mmoja wa kiume. Umeona, nafikiri ndo amewaunganisha kwa siku ambazo walikuwa wameachana. Kuna mchizi mmoja huwa anapenda kusema kwamba unapokuwa na peace inabidi uizalishe tu, kwa sababu unakuwa na uhakika siku za mbeleni kuja kukutana nayo na kutengeneza ile chemistry nzuri ambayo itakuwa inaunganishwa na mtoto. Nafikiri hiki kitu kinaonekana hapa. Umeona, Fahyma yuko na mtoto wa Rayvanny. Kitambo sana walikuwa wameseparate, kila mtu alikuwa na maisha yake. Rayvanny alikuwa na Paula, lakini kwa upande wa Rayvanny hatukumuona akiwa na mtu. Umeona, hadi kipindi hiki tumeona amekuja kurudiana na penzi ni la moto kweli kweli. Maoni yako ni yapi? Drop comment yako hapo chini. Mimi ni Brands TZ kwenye ENT Entertainment.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri.
Na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.